Ya kupokea yanayotupasa kutenda, ndio kazi ya semina. Na naamini wiki hii kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kutujazia, maana tunacho mchungaji anafundisha siku zote hapa, kutuendelea kutujazia ili tuendelee kuwa na kitu cha kufanya kwa ajili ya Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nachoomba, Mungu anasema anatufundisha ili tupate faida. Mungu hana mpango wa kutuumiza, ana mpango wa kutufundisha ili tupate nini? Faida. Kwa hiyo ndani ya mafundisho kuna wakati fulani ambao unaweza neno likakugusa, usione Mungu anakuumiza, maanake Mungu anakupenda kwamba mwanangu hapa tengeneza, rekebisha. Maana mpaka uko hapa wewe ni wa thamani. Ni wangapi wako nje Mungu amekuleta hapa akakuchagua wewe? Kwenye familia yenu mmezaliwa kwa mama, mko wangapi? Wangapi wameokoka? Wangapi? Kwa nini wewe uko hapa wengine hawapo hapa? Ni neema ya Mungu. Na pia nawaambiaga mpaka uko mahali hapa Mungu hajakosea. Hajafanya nini? Hajakosea. Kuna wengine unatoka umeruka makanisa mangapi? Mungu amekuleta hapa hujakosea. Bwana asifiwe sana. Kuna Kiswahili kinasema si nini kila nini na mbuyu wake. Kinasema hivi. Eh? Ah, ndio baya sasa hiyo. Kumbe linamtaja shetani, kumbe sio nzuri. Ah, silipendi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani niseme wazi kwamba uzuri wa Mungu anakuandalia, anapokuokoa pia anakuandalia wapi utakulia kilo chako. Kwa mahali hapo wewe ni mahali sahihi. Mwambie ndugu yako uko mahali sahihi. Na jembe la Yesu inalifahamu. Bwana asifiwe sana. Uko mahali sahihi, mahali pasipo na ubabaishaji. Maana miaka ya leo ukipata madhabahu ambayo inamsema Mungu wa kweli, mshukuru Mungu. Ni miaka ya ubabaishaji sana. Siku moja nilikuwa naangalia pasa kwenye simu mpaka nilichanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamekuja, yani mpaka nichanganyikiwa. Wakati fulani kuna madhabahu moja, pasa anapokuwa na ubiri kupokea upako, washirika wanakaa nyuma, alafu pasa anajamba ushuzi. Kwa wale washirika wanapokea ushuzi, alafu ndo upako. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kipindi cha ubabaishaji. Kwa hiyo unapokuwa Bwana amekuleta mahali sahihi salama, mwambie Bwana hapa ndio sahihi, sitoki. Hata kwa namna gani sitoki. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Basi somo letu ambalo tutatembea nalo kwa siku zote tano linasema hivi: uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Nashukuru Mungu, ninyi ni watu wema wazuri sana. Baba mchungaji amekuwa akinishuhudia sana kama Mungu amenipa watoto wazuri sana. Na mimi mwenyewe nashuhudia kweli, unapoona mambo yako hivi, unapokuja nabadilika, manake kuna watoto wa Mungu wazuri sana. Na hii ni kazi ya Mungu. Ninaamini kabisa hapa tunakwenda kuna kanisa kubwa sana. Kipindi kile nimekuja kwenye mkutano, si washirika walikuwa wanahesabika wangapi kipindi kile pastor? Walikuwa chache sana. Leo tuko hivi, tunakwenda ni mbali sana. Yaani hapa kutakuwa na sio kanisa, bonge la mji kanisa. Yaani inafika saa ambayo Mungu atakuwa anawatoa watu wanatoka na magari mjini kuja kuabudu hapa. Amini maneno haya. Wanatoka kila pande wanakuja hapa. Kwa hiyo hili somo ambalo Roho Mungu amenipa kufundisha, maana yake sasa wewe uliyetangulia hapa, uwe na sifa ya kuwa nguzo. Uwe na sifa nini? Ya kuwa nguzo. Maana Bwana amekutanguliza. Kuna wengi wanakuja huko, wasomi na wasiosoma, watu wa namna zote, wenye rangi zote wanakuja. Sasa wewe Bwana amenipa niseme na wewe kwamba uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Haleluya.
Amen.
Tumeshaandika tayari, lakini watu wa mjini hawachelewaji. Ndio uzuri wa watu wa mjini, sio mazoea ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawachelewaji watu wa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuseme wote, uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Haleluya.
Basi nitamke maneno machache, najua tumeombea muda wote. Mungu Baba unaishi, niko mbele zako tena. Nanyenyekea sana kwako naposimama mbele ya watoto wako na kanisa lako. E Bwana, ni mjumbe wako, ni chombo chako, ni mtumishi wako. Nitumie kama utakavyo, kama nilivyokusudia kusema na kanisa lako. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, Wagalatia mlango wa 2 ule mstari wa 9 ndio msingi wetu. Leo tunajenga msingi. Mwambie ndugu yako, leo tunajenga msingi. Kesho tutakuwa tunaanza kupandisha nyumba. Kufikia Jumapili tutakuwa tumepaua jengo kamili. Haleluya! Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 9. Wanasijemu hapa wapo, ukipata wanaweza soma, maana Biblia ni moja tu. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 9. Somo letu, uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Hamjapata wote bado?
Nasoma Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 unasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa,
Ndio. Ndio. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana,
Yakobo na Kefa na Yohana na wenye sifa ya kuwa ni nguzo,
wenye sifa ya kuwa nguzo,
walinipa mimi na Barnaba
walinipa mimi na Barnaba
mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa
mkono wa kuume wa shirika, sisi tuende kwa watu wa mataifa
na wao waende kwa watu wa tohara.
na wao waende kwa watu wa tohara, manake kwa walioamini au kwa Wayahudi kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya anayezungumza ni Mtume Paulo ambaye hapo mwanzo alikuwa anaitwa Sauli, mtu mkorofi asiyetaka kusikia neno linaitwa wokovu, yani kwake ilikuwa ni sumu kabisa. Bwana Yesu sana. Japokuwa alikuwa ni mtu ambaye ni msomi sana wa mambo ya dini, amesoma mpaka amefikia kiwango cha kuitwa Mfarisayo, lakini habari ya neema wokovu ilikuwa mbali kabisa na yeye. Kwa alikuwa ni mtu ambaye akisikia mtu amesema nimeokoka, anampinga kufa na kupona. Na sio kupinga tu, alikuwa anawakamata walokole, anawafunga kabisa. Kosa lao, kwa nini wanasema tumeokoka? Lakini Bwana Yesu asiyepingwa na mtu yoyote. Biblia inasema siku moja akiwa na wazo, amechukua barua kwa wakuu wa makuhani aende kuwafunga walokole. Anaelekea njia inaitwa Dameski, ndiko ambako alikutana na Yesu uso kwa uso. Biblia inasema Bwana Yesu alimpiga mwangaza, yani mwanga wake ulimulika, ukamulika kote kote. Sasa sijui ulimulikeje, ulimulika kote kote, yani ulikuwa mkali kiasi ambacho akajikuta amepigwa upofu, haoni kabisa, mpaka tafuta mtu wa kumuongoza. Baadaye akajua huu mwanga sio kitu cha kawaida, mpaka akauliza akasema, u nani Bwana? Akamwambia, ni mimi Yesu unayeniuzi. Hiyo ndiyo faida ya kuokoka. Kumbe ukiokoka unakuwa ndani ya Yesu, uko peke yako tena. Kwa anayekuuzi yoyote anamuuzi Yesu uliye ndani yake. Yeye hakujua napokuwa napambana na walokole na wacha Mungu, alijua napambana na hawa, lakini kumbe anapambana na Yesu, maana wale watu wako ndani ya Yesu. Kwa anasema ni mimi Yesu unayeniuzi. Kamwambia, oh Bwana, hapa sasa nimekwisha. Kamwambia sasa moja kwa moja nenda kwa mtu mmoja anaitwa Anania, wakuongoze huko, ndiye atakaye kuombea. Akaombewa. Biblia inasema siku anaombewa kulitoka magamba kwenye macho yake. Kumbe mtu kama hajaokoka sio kwamba anapenda, ana macho haya lakini haoni kabisa. Ndio maana ukiangalia wenzetu wasiookoka, ukimwambia dunia hii imeharibika na kushangaa anacheka, anasema imeharibikaje hii dunia? Kwa sababu ana macho haya ya kuangalia ugali, hana macho ya kuangalia rohoni. Kwa magamba alidondoka pamoja na usomi wake na theolojia yake ya udini, lakini kumbe alikuwa haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenda Bwana kwa sifa. Baada ya hapo, pamoja na elimu yake ya dini, ilibidi akae chini ya mitume, akaanza kufundishwa. Alikaa chini miaka 3, anaelekezwa namna Bwana Yesu alivyo, wokovu ulivyo. Sasa baadaye akawa mtumishi wa Bwana. Yesu akamwambia hivi, nimekuita sasa utakuwa mjumbe wangu kwa watu wa mataifa, utawafungua walio gizani, utawaleta nuruni. Haleluya wapendwa. Sasa hapa ndo anaanza, anasema hivi, anajieleza ninyi Wagalatia, siku ile baada ya kupokea neema, maana kuna siku moja ambayo walipokuwa mitume wamefunga, wanafanya ibada ya kufunga, Roho wa Bwana akanena katikati yao akawaambia, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi ambayo nimewaitia. Kwa anasema toka siku tumetengwa na Barnaba, tukapewa kazi ya kwenda kwa wahubiri kwa watu wa mataifa, maanake wasio na dini, wasiosali.
Lakini akina Petro walipewa kazi ya kwenda kwa Wayahudi wanaosali, lakini ndani yao hakuna wokovu. Bwana apewe sifa sana. Unajua kwenye huduma vipawa tofauti tofauti. Wapenda, tuko pamoja. Ndio maana mwingine mwinjilisti mpure, mwingine mchungaji, mwingine mwalimu, mwingine amechanganya kama Mungu apendavyo mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Sasa nasema tulipopewa ile neema, wale watu waliokuwa nguzo ndani ya kanisa, akina Kefa, akina Yakobo na akina Yohana, na wenyewe wakatushika mkono wa baraka ili tuende tupeleke injili. Sasa hapo ndipo lengo lilipo. Anasema wale washirika waliokuwa nini? Nguzo. Hebu sema washirika waliokuwa nguzo ndani ya kanisa. Sasa naanzia hapo. Nguzo ni nini? Nguzo ni kitu kinachoshikilia nyumba isianguke. Ndio maana ya nguzo. Bwana asifiwe sana. Ninapomsema Yesu ni mzuri, ndio maana najiulizaga wasiokoka wanataka nini zaidi kwenye ulimwengu huu mbali na kuokoka? Alafu uzuri wa Yesu, hatuzeki. Hatufanyi nini? Hatuzeki. Haleluya. Basi leo umepata ujukuu, mnazeeka, unafikiri kijana wa jana. Hatuzeki kwa Yesu, hatuchakai. Bwana asifiwe sana. Wapenda, tuko pamoja. Kwa hiyo nguzo ni kitu ambacho kinashikilia jengo lifanye nini? Lisianguke. Ndio maana ya nguzo. Lakini nyumba ni kanisa la Mungu. Hebu sema nguzo ni kitu kinachoshikilia nyumba isianguke. Lakini nyumba ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni tafsiri mbili: mimi, wewe, lakini pia sisi. Haleluya. Hili jengo linaitwa, wakipita watu wanasema nini? Kanisa. Kwa nini linaitwa kanisa? Kwa sababu tulioko mule tuna Yesu ndani, tunaitwa kanisa. Leo sisi tusingekuwa tunaabudu hapa, tungekuwa tunaonyesha video, wasingesema kanisa hili, wangesema nyumba ya video. Bwana asifiwe sana. Wapenda, tuko pamoja. Kwa hiyo lengo la somo hili, Roho Mungu alichonipa kuniongoza, yaani Mungu anataka kila mmoja wetu hapa tulipo utokee kuwa mshirika uliye nguzo, yaani una sifa. Huko beta kwa tunaongea habari ya sifa. Mtu aliye nguzo ana sifa zipo. Una sifa za kuwa nguzo ndani ya kanisa. Kwa tafsiri nzuri kumaanisha kwamba uwe mshirika ambaye kila mmoja wetu unahakikisha kanisa liko salama, linakuwa, linaongezeka, linastawi, linanenepa, linakuwa. Kila mmoja wetu, sio kwa ajili ya mmoja, japo hao sasa walibahatika wakatokea watu watatu ambao wakafaulu kuitwa nguzo. Maana yake wengine walifeli. Wanasio sana. Lakini nakuombea usiwe miongoni mwa wanaofeli, uwe miongoni mwa waliofaulu kwa mshirika aliye nguzo ndani ya kanisa. Wapenda Bwana kwa sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa lugha nyingine washirika, naomba nisikie nimesema hii ni semina. Kwa lugha nyingine washirika walio nguzo ndani ya kanisa wanaitwa usalama wa kanisa. Wanaitwaje? Usalama wa kanisa. Unapoiona nchi hii ya Tanzania inaenda, tunaishi kwa usalama, mambo mengi hayaharibiki, ni kwa sababu kuna watu wanaitwa usalama wa taifa. Hawa ndio kazi yao, anaamka usiku na mchana, anapambana kuangalia taifa la Tanzania wapi linaharibika, wapi tuzuie, hapa tufanye nini. Ndo yani sisi tunaamka na kulala, lakini wenyewe wana taarifa ya kila kitu. Kwa hiyo tunakuwa hivi kwa sababu gani? Kuna watu wanaitwa usalama wa nini? Wa taifa. Na sisi lazima tuwe washirika ambao wanaitwa usalama wa kanisa, ambao kwa lugha nzuri wanaitwa nguzo ya kanisa. Wapenda Bwana kwa sana. Haleluya. Kwa nchi inakuwa salama kwa sababu hao. Pia na si lazima tuhakikishe kwamba kanisa la Mungu kila mmoja wetu. Nimesema kuna watu wengi wanakuja kwa Mungu. Saizi wewe unapolelewa unalelewa kama mtu unatakiwa kuwa nguzo, ili wale wanaokuja waje wajishikilie kwako. Haleluya. Wewe ukiwa mbovu, wewe ukiwa hujajua wajibu wako, wanaokuja pia hawawezi kujishikilia. Wapenda Bwana prosper sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Kwa lugha nyingine niseme hivi, kanisa lolote tunaliona limekuwa, limeongezeka, limestawi, linategemea washirika. Mchungaji kazi yake akisha zaa watoto. Bwana prosper sana. Mchungaji ni mlinzi, sema mchungaji ni mlinzi. Yaani kazi ya mchungaji ni mlinzi.
Lakini washirika unaliona hili jengo hapa, nimeongea habari za nguzo hapa. Unaiona hiyo miti? Ng'oa hiyo miti, uone hili jengo litakalotokea. Kwa hiyo miti hiyo ndio nguzo ya kanisa leo. Hata tukijenga kanisa la tofali kuna nguzo. Kwa pia mchungaji ni mlinzi wa kanisa, lakini washirika wenyewe walivyolelewa, walivyoelewa ndio walifanya kanisa lifike mbali kwa kuona mafundisho ya mchungaji wao. Siku moja nikasema hivi, mchungaji yupo ni kama vile kocha kwenye timu ya mpira. Kocha haendaki kucheza mpira, lakini kazi yake ni kubwa. Ndio maana kama timu ya mpira inafeli, wanasema mfumo wa kocha. Wakiona mfumo wa kocha uko vizuri, wanaanza kutimua wachezaji wote ambao hawafuati mfumo wa nani. Wapenda, tuko pamoja? Kwa kazi ya mchungaji anapokuwa hapa anatulisha kila siku, kazi yake yeye ni kutuelekeza, kutupa mifumo na mpango kanisa la Mungu, ili tufike mbali, ili tuongezeke, ili tustawi, tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu, tufanye nne. Wale washirika ambao wanafaulu kushika yale mafundisho ambayo mchungaji anatupanga, ndio wanafikia kiwango cha sasa wanasema hawa ni nguzo ya kanisa. Wapenda, tuko pamoja sana? Wapenda, tuko pamoja? Na nikasema sio, nikasema kwenye kanisa usijejaribu kufuata. Unajua nikwambie, mpira, wana mpira, kila timu na mfumo wake. Wewe uko mahali hapa, usijejaribu kulinganisha mfumo wa mchungaji mwingine, umepotea. Fuata mfumo wa mchungaji wako. Mchungaji wako ndiye aliyepewa ramani, yeye ndo aliitwa, yeye ndo alisikia kwa Mungu, yeye ndo Mungu alimtoa Mbeya akamwambia nenda Iringa, kuna watu wangu pale wanapotea. Ina maana kama mchungaji asingefika hapa, wewe leo usingepata neema. Mungu alijua ili upate neema wewe, aje mchungaji anaitwa John Mwanjelwa aje hapa, ili akija hapa wewe uweze kuokoka. Kwa cha msingi sasa, fuata mfumo, maelekezo yake, anapofundisha huduma ili iende, anataka nini. Usiseme mchungaji fulani kule wanafanyaga hivi. Usianze kusema kule wanafanyaga hivi. Fuata mfumo wa mchungaji wako. Wapenda Bwana kwa sana. Haleluya. Alipoitwa aliitwa yeye peke yake. Wapenda, tuko pamoja? Tuko pamoja. Kweli kanisa sasa tunatamani, yani malengo. Ndio maana alipokuwa anaanza hapa, alifika hapa akiwa na mke wake. Si alianza na washikaji wawili watatu, mimi siwezi kujua. Lakini ninyi hamkuonekana. Ila kwenye ulimwengu wa roho aliwaona, ndio maana alikuja. Na wako wengine ambao hawajaja amewaona, ndio maana bado hajaja, lakini amejua, ndio maana yuko hapa. Wapenda, tuko pamoja? Aliwaona, asingekuja tu, manake Mungu alimpa ramani. Nenda pale, kuna watu wangu, kuna wamama pale wenye moyo wa kumtumikia na kutuma wewe. Kuna wababa pale, kuna vijana pale wenye moyo na uchu wa kumtumikia Mungu na kutuma wewe. Sasa akifika hapa, fuata maelekezo. Nitakupa ushuhuda huko juu. Bwana asifiwe sana. Hawa wako hapa walifaulu. Wako hapa walifanya nini? Ukiona mtu anatoka hatua anaenda hatua kila kuchapa leo anafaulu. Mimi nakumbuka hata mimi wakati naokoka nilijua tunaokoka naenda mbinguni. Sikujua kama kuna siku nitakuwa nani? Nitakuwa mchungaji, sikujua. Lakini na maana nilikuwa naelekezwa. Kadri ambavyo unafuata mfumo na maelekezo ikanifanya nashangaa na mimi leo, kumbe Mungu amenipa mzigo wa kwanza kulea watu. Kwa na wewe ni muhimu sana ulijua hilo ili ufike mbali mama, ili ufike mbali baba, fuata mfumo wa mchungaji wako. Usiwe na maswali kwa mfumo wa mchungaji wako. Usiwe na maswali, usiwe na utafiti, usiwe na cha kutaka hapa kikoje, hapa kikoje. Vile anavyotaka ndivyo utende vile vile, unafika mbali. Haleluya! Unafika wapi? Unafika mbali. Lakini ukiwa na maswali maswali, haleluya, ukiwa na maswali maswali unakwama, wala huwezi kupenya kufika mbali. Kwa leo anaitwa mchungaji, anaitwa mchungaji. Maana yake sio kwamba walizaliwa ni wachungaji, na wenyewe waliokoka, na wenyewe walikuwa wanaelekezwa, hawakuwa wabishi, hawakuwa na maswali, walikuwa wanyenyekevu, watiifu. Kadri walivyokuwa wanatii na kuwa wanyenyekevu na watiifu, Mungu akasema, ninyi sasa mnafaa kuwa nguzo ndani ya kanisa. Na hata kanisa walilotokea watu hao, ninachosema hivi, walikuwa nguzo.
Walipotoka kanisa lilijua watu wametoka. Unajua yani mpaka Mungu anawaita, yani kuwaita kwenye huduma. Ingekuwa kule kanisa ingesema haiwezekani, hawa wastahili kutoka. Mimi ametuamini sisi, ndio maana tumetangulia mbele. Tukubali kila mmoja wetu awe ni nguzo ya kanisa la Mafifi. Tukubali kila mmoja wetu akubali kuwa nguzo, awe kama ni mwanzi, mwanzi ulionyoka, uliokomaa, usiopindapinda, uliokubali kabisa kwa kujiamini, kujipa heshima, mimi ni nguzo. Tutaliona kanisa la mahali hapa Kihesa Mafifi kwa Pastor John Mwanjelwa linakuwa kanisa la historia. Watu wanakuja kujifunza, kanisa inakuwa mti mkubwa. Biblia inasema hata ndege wa angani wanakuja kula hapa. Wanashangaa watu, kila mmoja anasema twende kule kwa Pastor Mwanjelwa, twende pale Mafifi, pale kuna Mungu, pale kuna Bwana, pale Mungu anaishi, twende pale. Kwa nini? Kwa sababu washirika walioko pale wamekuwa nguzo, hawateteleki, hawayumbiki, hawana, yani sio kigeugeu. Yani sio watu wa mashaka mashaka, ni watu waliojisimamia. Hata kiamia kwenda, wanakwenda mwendo wa kiwastani, mwendo wa afande, hawana miendo ya rojorojo namna hii. Mchungaji akisema wote mbele, tembea, wote ni wako hivyo, wamekaza miili yao. Haleluya! Haya, kundi ima, wote miguu iko pale. Hao ndio nguzo. Mchungaji akisema wanangu, kutakuwa na maombi siku fulani, wote wamejaa, maana ni nguzo ya kanisa. Wanangu, kama hivi leo ameonyesha kwamba ninyi ndio maana Mungu anataka wajaze kitu. Baba amemwambia tutakuwa na semina. Sio kwamba uko na mambo ya kufanya, uko na mambo mengi tu, lakini nini imekufanya hapa? Unataka utokee kwa dhahabu, unataka uwe nguzo. Unasema mimi nisipoenda nalibomoa kanisa langu. Kama baba amesema twende kwenye semina, kwa nini mimi niende kwenye biashara saa hizi? Ngoja niende kwenye mafundisho. Ukiendelea hivyo, unakoenda wewe ni nguzo ya kanisa la Mafifi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Unapendeza mtu wa Mungu. Mwambie ndugu yako unapendeza. Mwambie unapendeza. Nafundisha uwe nguzo. Mwambie ndugu yako tena, mgeukie. Mwambie uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa la Kihesa Mafifi kwa Pastor John Mwanjelwa, jembe la Yesu au kamanda wa Yesu. Haleluya! Kila mmoja ajue wajibu wake. Ujue kabisa kanisa hili hakuna mwingine mwenye kulifanya liwe bora, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama baba mtumishi wa Bwana, Bwana amemtoa mbali akalia, leo Bwana ameniokoa mimi. Leo ningekuwa nimekufa, leo ningekuwa nimepotea, au ningekuwa nimechanganyikiwa, au nimepigwa na mapepo, au nimefanya. Unajua, ukiwa hivyo Bwana Yesu anapokuokoa anaona mbele. Watu wengi wanafikiri Bwana Yesu anaokoaga tu, anaona mbele. Yaani hivi leo umeokoka, kuna mengi yalipangwa mbele, ameepusha. Maana kwa Yesu napata usalama. Bwana asifiwe sana. Mimi nikiangalia hata kule nyumbani, vijana ambao nilizaliwa pamoja nao wamekataa kwa Yesu, wengine wengi wamekufa, wengine choka mbaya, wamechakaa. Bwana asifiwe sana. Bwana atupotuokoa, hatuokoi tu kama ametuokoa, anatuokoa kwa makusudi. Kuna mengi anatuepushia, na zaidi katika ulimwengu ambao umejaa mitego, umejaa ua, yani dunia imefika pabaya. Yani mpaka Bwana ametuokoa, tunasema ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Uwe nguzo. Somo letu tunasema uwe sifa, mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo. Nasema uwe nguzo. Ukiwa nguzo nitakwambia uko mbele. Kanisa lako utapenda liwe kanisa ambalo linaendelea kuliko makanisa yoyote. Bwana asifiwe sana. Maana ni nguzo. Ukilala ukiamka unaliwazia kanisa lako na mchungaji wako na mchungaji wako. Ukilala ukiamka unawaza kanisa langu. Ukilala ukiamka.
Unawaza kanisa langu tumefika pale, Mungu tusaidie tufike na pale. Tumefanya haya, Mungu tusaidie tufanye na yale. Tumetenda lile, Mungu tusaidie tende na lile. Kama mtumishi wa Bwana alianzisha hili, leo linapendeza, akianzisha na hili nalo niko tayari kulifanya. Maana wewe ni nguzo. Unawaza kila kitu kiendelee, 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 maana una mawazo ya kuwa nguzo. Na nakwambia mara nyingi washirika ambao ni nguzo wanaitwa watu wazima kiroho. Wanaitwaje? Yaani ukisikia neno mtu mzima kiroho, maana yake ni mshirika mwenye sifa za kuwa nguzo. Hana utoto utoto. Bwana asifiwe sana. Hana nini? Hana utoto utoto. Amekuwa mtu mzima, ameshaelewa kwa nini Bwana Yesu ameniokoa mimi. Leo niko hapa. Kwa nini leo mimi naita nimeokoka? Nimemlipa nini Mungu? Leo mimi naishi kwa hana utoto. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Haleluya. Tumepata spika hii. Alianzisha mchungaji, akianzisha nyingine, niko tayari kufanya. Maana kanisa letu liwe bora. Tuinunua kitu hiki, akisema tununue na kile, niko tayari kufanya. Maana mawazo yake ni nguzo. Wapenda Bwana Yesu sana. Wapenda, hili kanisa ni letu. Yaani ni letu. Nimesema sisi ndio wa kufanya kanisa lifike wapi? Ni sisi. Baba yetu Mungu amemweka ndiye mlinzi. Sisi ndio hata wa kufanya, tuongee huko mbele, wa kufanya hata mchungaji wetu aendelee kuwa na nguvu au asiwe na nguvu. Ni sisi. Wa kufanya mchungaji wetu aendelee kuwa bora au tumpunguze ubora wake. Ni sisi. Wapenda Bwana apewe sifa sana. Nasema ni sisi. Nasema ni sisi. Nimesema leo tunaweka msingi. Huu ni mwanzo na nitakuwa naangalia sasa, sitaki kuzidisha. Hata ikisha nasema tunaweka msingi. Mwambie ndugu yako leo tunaweka msingi. Tunataka kujenga nyumba. Leo tuko kwenye msingi. Hivi leo tumemwaga zege na mawe pale chini. Kuanzia kesho tunaanza kupandisha tofali. Mwambie ndugu yako usikose hata siku moja. Maana Mungu anakusudia jambo jema kwako. Ana mpango na wewe, ana mawazo mema na wewe. Usikose hata siku moja. Mungu anataka kufanya kwa nguzo ya kanisa hili. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe tu mfano mmoja mzuri. Mfano mmoja mzuri sana. Japokuwa nitaongea vizuri kesho. Fungua kitabu cha Kutoka. Ule mlango wa 17, mstari wa 8 hadi wa 13. Kitabu cha Kutoka mlango wa 17 na mstari wa 8 hadi wa 13. Ulisikize vizuri, dakika zangu zimeisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sitaki mimi hapa unaondoka unasahau jina langu la Mwambaba, unasema baba yule mtumishi ambaye tulikuwa tunatoka saa 2 yule atakuja tena. Kwa hiyo jina langu linasahaulika, unakumbuka nilivyokuwa nakuchelewesha muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile tulikuwa tunatoka saa 2 baba anakuja tena yule. Haleluya, nataka nikumbuke jina langu. Hebu soma Kutoka 17:8 hadi 13. Soma haraka haraka. Ndio.
Wakati huo Waamaleki wakatokea, wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Ndio. Ndio.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Tuchagulie watu. Unajua neno tuchagulie, kwa nini alisema tuchagulie? Maana wengine kwenye vita ni wavunja moyo. Ukipeleka wavunja moyo mtapigwa. Tuchagulie watu walio na moyo, walio nguzo, walio tayari. Walio tayari kujifia, tuchagulie watu. Ndio.
Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Ehe. Ndio.
Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Ilikuwa mzito.
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Ndio.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu.
Ndio. Turudi hapo. Haruni na Huri, sema Haruni na Huri. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono ya Musa. Hakuambia Musa Mtafute jiwe muweke hapa nikae. Hakuambia Musa inueni mikono yangu, ila kwa sababu ni nguzo, wana mawazo ya utu uzima. Ili vita hii tushinde, inategemea kwa mchungaji wetu. Mchungaji wetu amekutana na mambo yaliyomchosha, kuna mambo yamemdhoofisha, tufanye moja mbili tatu, arudi kwenye nguvu yake tushinde. Ndio washirika wenye nguzo wamalizia hapo.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Ikathibitika, ndio
Yoshua akawaangamiza Amaleki
akawaangamiza Amaleki, ndio
na watu wake kwa ukali wa upanga.
ndio. Bwana asifiwe sana. Hii habari inahusu Musa. Musa ambaye Mungu alimchagua kabla ya Agano Jipya, kabla ya Yesu, ndiye aliyekuwa amemchagua kwa mwokozi wa taifa la Israeli, akimtumia yeye. Sasa Biblia inasema ili afike kwenye ukombozi alikutana na vizuizi vingi ambavyo alikutana nao, vingine vilikuwa anatakiwa mpaka pigane ili avuke kikwazo. Unajua ndio maisha mpaka ya leo. Wale watu walisafiri kwenye safari yao kimwili kabisa namna hii, wanatoka Misri wanatembea kabisa namna hii. Haleluya. Wanapita jangwani kabisa namna hii. Na sisi ndio hivyo hivyo, ila sisi safari yetu haionekani. Kwa nini? Kwa macho. Sisi tunatoka duniani, ndio Misri yetu. Unapoka tunasafiri kwenye wokovu. Majaribu na kukutana nayo mama, baba, mengine ndio jangwani, mengine ndio kukosa maji, mengine humo kukosa chakula, mengine humo mambo gani? Lakini Musa alichokuwa anataka lazima wafike, maana wameahidiwa wafike kwenye nchi ya ahadi. Sasa Biblia inasema akakutana na kundi moja, nchi moja inaitwa Waamaleki. Waamaleki wakajipanga kwamba hapa tunawazuia. Kwa hiyo ikabidi Musa akasema tunapambana. Unajua mtu aliyeokoka hakuna jaribu la kumkwamisha. Mtu aliyemjua Yesu ni kama bulldozer. Hebu sema bulldozer. Yale magari yanayochimbua chimbua yale, hata vile visiki yanang'oa, iwe miti yanang'oa, iwe milima yanang'oa, yawe mawe yanang'oa, linapita mpaka livuke. Aliyokoka hawezi kukwamisha. Baba mchungaji, samahani, kwa kweli Yesu nampenda, ila kwa jaribu hili baba nimeshindwa kuendelea kwake. Bwana asifiwe sana. Kama ni mwanangu, baba mchungaji, kweli nimeokoka vizuri, lakini kwa kituko nilichokutana nacho jaribu hili baba, alafu nakiri kabisa, kwa kweli nitainua mikono. Hatuinuagi mikono. Askari akisha kula kiapo yuko tayari kufia. Hata one wengine wanapigwa wanakufa, anawaambia songa mbele, songa mbele, mwenzake anafyatulia fyata, songa mbele, hata wabaki watano, songa mbele. Ndivyo alivyo mlokole. Tumekula kiapo, hakuna kurudi nyuma wala hakuna kuaya, hakuna ukata tamaa. Liwe jaribu la ndoa, wala usikate tamaa. Ndoa ni hapa duniani bwana, kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Acha linapita, Mungu atakusaidia, atakuvusha. Wala usikubali kufa stress kwa ajili ya mwanadamu. Mimi nimeamua kufa kwa sababu ya mume wangu. Ufe. Ufe. Hivi nakujua kufa. Kufa. Hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Kufa. Hapa bahati nzuri hapa hatuna wazee. Yaani hapa itokee bomu limeanguka hapo, niliokufa kubali. Wazee watakuwa wa kwanza kutokea huko. Ufe kwa ajili ya mwanaume kwa sababu zipi? Mmekutana tu njiani, una baba yako na mama yako, lakini Mungu kwa huruma zake akasema ngoja niunganishe mwe mwili mmoja, alafu kwa ajili ya mmoja useme nakufa wapi na wapi. Alafu umekufa, mwenzako anachomekea na kuchomekea namna hii. Amechomekea sasa mwenzako, wewe ndio umekufa hivi. Haurudi tena, usifikiri unarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo jaribu lolote usikate tamaa. Na mara nyingi nawaambiaga watu, jaribu lolote unakutana nalo, usikimbilie kwa mjomba, usikimbilie kwa shangazi, Ukiokoka jaribu lolote, kimbilia kwa mchungaji. Pata ushauri wa mchungaji, atakavyokuambia mchungaji ndivyo ufanye. Sasa watu wengi jaribu likitokea lio la ndoa, yuko kwa mjomba, yuko kwa shangazi, kwa bibi mtu mdogo, kwa babu mkubwa, kwa binamu, kwa shemeji mdogo, atapata ushauri huku na huku, umemchanganya. Ndio mwisho anaanza bora nife. Mchungaji akikupa neno, hata kama ulivunjika moyo, unapata matumaini. Hata kama ulikata tamaa, unainuka. Hata kama ulikuwa umechoka, unajiona nguvu zimekuja. Mungu ameweka kinywani mwao maneno yao. Neno lake ni dawa. Neno lake. Unajua mchungaji hata kama akasema mtu ni mpagani, ni mlevi kiasi gani, ni mvuta bangi kiasi gani, wakamshauri vikao vyote vya kila namna vikashindikana, wakisema tumuite mchungaji. Wakamwita mchungaji, yuko hapa, akisikia hata kama analewa. Hao watu waliokuwepo wajinga, yani wote apumbavu zao, lakini kwa sababu umekuja mtumishi wa Mungu, nyie ndio mnatuombea, nyie ndio mnatutakia heri. Kwa sababu yako mtumishi wa Mungu napiga magoti. Mpaka walevi wanaheshimu mchungaji, hata mvuta bangi anaheshimu mchungaji. Sasa mshirika unaacha ushirika wa mchungaji wakati mvuta bangi anaheshimu mchungaji, mlevi anaheshimu mchungaji. Wewe unaacha ushauri wa mchungaji unaenda kwa wajomba. Ndugu zangu niwaambie, yaani Mungu alivyotufanya, mzee, ulikuwa na baba na mama. Asante Mungu akakuzaa, wakakulea mpaka umefika hapo. Ulipookoka, Biblia inasema tunazaliwa upya. Bwana Yesu alimwambia Nikodemo, umepata baba na mama. Mashauri yote ukiwa na imani, mambo ya imani, jibu lako liko hapo. Baba na mama kazi yao ni mambo yale ya ubinadamu. Ya nini? Ya ubinadamu. Mambo yote ya kuhusu imani ni hapo. Tuko pamoja wapendwa? Sasa Biblia inasema hivi, nimalize. Anasema Musa wakati ule sasa wanapigana. Vita vyote viko kwa Musa. Nimekwambia tunaona upako huu. Machozi ya mchungaji. Leo sisi tuko hapa. Machozi ya mchungaji. Wale sio kasema unajua tunamshukuru Bwana. Kanisa linaongezeka kwa sababu tunapiga maombi pale ya uhakika. Yaani tukienda kupiga maombi tunapiga mpaka shetani anaharisha. Najua siku moja nilipokuwa naomba nikapiga nikamwona mpaka yani pepo ameoana na pepo mwenzake, nikasema dai ni kiboko leo. Kumbe tuko hivi, yuko msababishaji wa baraka. Agano na kazi Mungu ameweka agano lake liko pale, ndiye anayemwangalia. Ndio maana unaweza mshirika ukafunga hata siku tatu, unalia jambo moja. Mchungaji hata ametoka kula ameshiba, akamwambia tu, baba, kumbuka agano lako, mwana wako ulisema haya, naomba timiza. Ameshafanya. Yaani wewe na pale ni ng'ambo ya mbali sana. Sasa ushindi wa Israeli kumbe ulikuwa mikononi mwa nani? Mwa Musa. Wakashangaa, mbona tulikuwa tunapiga? Kwa nini tumeanza kupigwa na Waamaleki? Watu walio na sifa ya nguzo, Haruni na Huri. Hakuambia Musa, wakawaza akasema, Bwana, kwa nini tunapigwa? Huyu akiinua mikono, toka anainua mikono kwa tunapiga. Amechoka, mikono imeanza kufanya nini? Kushuka. Kuna mambo yanamchoshaka mchungaji. Kuna mambo yanamchoshaka, kuna siku nitakwambia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakatafuta mjiwe akaweka hapa. Musa Akamwambia baba kaa. Akakaa. Mwambia sasa we Haruni utashika huku, Huri utashika huku. Huyu akainua juu, kainua juu. Sema Yoshua, nenda kazi. Nenda na jeshi wale waliochaguliwa wale wenye moyo usifaa kwa nguzo. Biblia inasema waliwapiga Waamaleki. Walipiga Waamaleki siku ile mpaka walichanganyikiwa. Lakini nini nimekwambia? Sisi ndio nguzo ya kuifanya nyumba iwe imara. Waliosababisha ni kweli ushindi uko kwa Musa, lakini Musa kuna mambo alikutana nayo yalimchosha. Lakini hao walio nguzo wenye sifa ya kuwa nguzo wakawa na mawazo mazuri, wakajua ushindi wetu, yale yaliyomchosha baba ngoja tukayaondoe, yaliyomchosha baba ngoja tukayaondoe. Alipopata nguvu tena, walipomuinua mikono, inasema walishinda Waamaleki, wakapigwa Waamaleki, wakasambaratishwa. Naomba uwe na sifa ya kuwa nguzo. Mwanamke uwe na sifa ya kuwa nguzo, mwanaume uwe na sifa ya kuwa nguzo, dada uwe na sifa ya kuwa nguzo. Haijalishi wewe ni binti unaweza kuwa nguzo, haijalishi ni kijana unaweza kuwa nguzo. Mungu angalii umri wala miaka, Mungu angalii sababu yoyote, anaangalia aliye tayari, aliyedhamiria, aliyeamua toka moyoni. Mimi Bwana nimeamua, nimeamua Bwana, nina uchungu kama nini. Uwe kijana, uwe dada, uwe babu, uwe mama, Mungu atakufanya kuwa na sifa ya kuwa nguzo. Haleluya! Naomba usimame juu. Tumejenga msingi. Tumejenga msingi. Tumeshajenga msingi tayari. Naomba simama juu. Funika macho yako. Naomba tunapoanza hii semina, wakati wa siku ya kwanza ambayo ni nguzo, wakati wa siku ya kwanza ambayo ni msingi, tarajia kwa mshirika mwenye nguzo. Chunguza maeneo yako, chunguza mazingira yako. Hata kama kuna mazingira yalikuwa yanataka kufanya kuwa dhaifu, nasema nakataa, wewe sio dhaifu. Ila anza kukataa mazingira yanayokufanya kuwa dhaifu, anza kuyakataa, anza kuyakwepa. Wewe ni nguzo. Rako shakapa sete ramande shakapa. Inua mikono yako juu. Rako sakapa iko rande sapapapa rako te shakapapa riamu saka raba Jesus.
Unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu
Mungu ninakuja
kwako, unifanye kama upendavyo, nifinyange,
unifanye finyange,
unifinyange, unifanye kama upendavyo, nifinyange,
hate shama rapa ifinyange, ifinyange,
nifinyange, unifanye kama
unifanye kama rika sapa. Hebu mshukuru Bwana kila mmoja nenda mbele za Bwana.
Yesu uliye mwaminifu, ninakushukuru Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, anza nami katika Jehova.
Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie sitaki kuwa dhaifu. Mwambie sitaki Bwana, anza kujitenga na mazingira dhaifu. Wewe ni nguzo, wewe ni wa thamani. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa sababu ya ujenzi huu.
Reko shakapa, reko shakapapa, riko seketeke, ropo shakapa, rikatekapa.
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako zuri. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako.
Tunahitaji Bwana ile nguvu yako inayotufanya kuwa nguzo, watoto wako, kanisa lako, wanawake, wanaume, vijana hawa wa kiume na wa kike, naomba tengeneza, wafanye kuwa nguzo, wafanye kuwa nguzo, wafanye kuwa nguzo, wafanye kuwa nguzo.
Neno lako limekuwa la baraka katika kanisa lako. Neno lako limekuwa la baraka ndani ya kanisa lako.
Kila mazingira ya kufanya udhaifu, kila mazingira ya kuondolea sifa, iko sakabaya resha kababa, yakaondoke leo, yakaondoke leo, yakaondoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa, tengeneza kila mtoto wako akawe nguzo, kila mwana wako akawe nguzo, mwanaume mwanamke akawe nguzo, kijana wa kiume na wa kike akawe nguzo. Lakosekateka rikamosakapa reteshakapapa ripo maseketeka rapakoshakapa ekoseketenama rikitishakapapapa re masakapapa retoshaka ripapapa rekoti rinasakapapa eketeshapapapa. Wema wa Yesu, nguvu ya Yesu itembee mahali hapa, iwafanye Riekosaka ikatesamo reboshakababa rikandesapaya ekotesakapa rikanamamama lobosakababa rikatesakapa koriendosaka akosakapaya rikateka lobobobo resaka rakosaka lesapapapa rikete.